Wananiita hati. Nataka niongee hii mada ambayo wanasema wanamshutumu Mheshimiwa Rais Ruto ati ameleta wazee kwa serikali. Wacha tuambie, kuna msemo inasema kwa Kizungu old is gold, na kwa Kiswahili mahali kuna wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, ukiangalia Kenya ya sasa na hii Kenya mimi hata ukiangalia majenzi ambao tumeona hivi hivi majuzi wakiwa wanaweka viongozi kwa coffin, tumeangalia tumeona mtu kama PK tunaona anapiga mpaka ma MCA kule Mumias, tumeona vitu zenye wanafanya. Sasa mimi najiuliza kama majenzi wanasema ati hawataki viongozi wazee, sasa uongozi wao ndio hiyo yenye tumeona PK akianza kupiga mpaka wazee wanamzidi umri nini, akiwapiga makofi. Tumeona mpaka anatukana mpaka mzee Raila. Tumeona yani, ndo nauliza hiyo ndo uongozi ambaye majenzi wanataka. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii Kenya tumekuja kuona hata wakati Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais Ruto ambaye yuko kwa sasa, wakati walipoform government, tuliona walihitaji hekima ya mzee ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akakuja akaingia kwa serikali na akakuja akawasaidia na hekima yake. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya hakuna kiongozi anaweza ongoza pasipo hekima ya wazee, na ndio unapata Mswahili akasema palipo wazee paharibiki jambo. Kwa hivyo ile kitu nafaa tuangalie hivi, tuache kudanganyana, tuache kudanganyana ati vijana wanaweza ongoza nchi ya Kenya. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ukiangalia vijana sasa hii mitandao imekuja, ukitaka kujua vijana waezi ongoza nchi ya Kenya, angalia mitandao vile wanaitumia, wanaitumia kwa njia isiyostahili. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya hii Kenya tunahitaji kiongozi ambaye amekomaa, amekomaa kabisa, sio hawa viongozi ambao unakuja unapata. Ukiangalia hata hapa majuzi nimeona viongozi kama ati unakuja unapata vijana kama kina Songa Songa ambaye wanakuja kutukana mpaka mzee Raila, hao ndo wanajiita majenzi ati wanasema watatoa Ruto kwa serikali, na huku wanatukana hata wale wanawazidi umri. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii kitu ambayo vijana wanajaribu kusema ati sijui wazee sijui nini, mimi nina support wazee wapatikane kwa serikali ili waweze kuweka ile hekima yao. Hekima ndo inahitajika. Nchi haiwezi jiongoza bila hekima, na ndo unakuja unapata hizi michezo. Tunaangalia viongozi wengine wako kwa uongozini kwa sababu ya kutrend, wanataka wa trend. Mimi nikisema hivi naangalia, ukiangalia hata kama ukiangalia kama mtu Natembeya, unamuona yeye ndio huyo Ruto ashatoka kule, ndio huyo amesharudi nyuma kuanza kuongea zake. Kwa hivyo mimi nasema uongozi wa vijana katika taifa la Kenya bado haiwezekani, bado ni ngumu sana na ni ngumu zaidi na haitawezekana. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, Kenya tunahitaji viongozi ambaye ni wakomavu, viongozi ambao wanaona mbele, viongozi ambao wako na hekima, viongozi ambao wanapeleka taifa mahali panafaa, sio wale vijana unakuja wanaangusha taifa la Kenya. Vijana wakipatiwa uongozi hapa Kenya, hii nchi itazama kwenye moto, itazama kwenye vita, itazama kwa umwagikaji wa damu, itazama kwa uporaji wa mali, itazama kwa mauaji. Hii nchi haiwezi ongozwa na vijana. Na mimi nasema hivi, vijana lazima wanafaa waheshimu wazee, na hiyo ndo kitu mimi naweza sema hivi. Ukiangalia kama wazee, kama mimi nasema hata kama ni wazee hapa hivi, hata kama Maraga, au ndo watu wamekomaa, au ndo watu hata tuseme kama Ruto amemaliza miaka yake 10 na ikuwe Raila asimame na hata Maraga asimame, huyo ni mtu amekomaa, ni mkomavu, anaweza ongoza nchi mbele. Lakini mnakuja kutuambia vijana ati vijana, hiyo vijana haiwezekani.
Yes. Vijana hawezekani aje vijana.